Mwezi wa pili, mwezi wa pili, msaidie huyo. Mwezi wa pili, mwezi wa pili, kwa jina la Yesu Kristo. Naona kwenye kosta oprakakakata inda pianinosa, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Naona kwenye kosta, naona kwenye kosta, naona mantara dohora masabeli biadina. Inua mikono yako juu. Bado kuna mtu anatafutwa hapo, kuna mtu anatafutwa. Mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa pili, mapepo. Naona roho ya mauti. Mwezi wa pili, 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 ile jeneza lililoandaliwa mwezi wa pili, achia mtu, msaidie huyo, msaidie huyo katika jina la Yesu Kristo. Naona mwezi wa pili unakuwa mgumu kuvuka, sio mmoja. Naambiwa tayari wana wa madhabahu wamevamiwa. Mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa pili, mapepo, mapepo, gusa giza, gusa giza, achia mtu huyo kwa jina la Yesu. Kuna mtu anafunguliwa hapa upande wa huku. Mwezi wa pili, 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 ninaagiza malaika wa Bwana. Bado naona watu wanalia, alafu ni kama mtu huyo hakutakiwa kufa, hakutakiwa kufa, ni kifo cha ghafla ambacho kimeshangaza watu. Bado nasikia mwezi wa pili utakuwa ni mgumu kuvuka. Naambiwa wavushe wanangu mwezi wa pili. Kuna mtu utakuwa unaishiwa nguvu kwenye miguu sahi. Ninapoongea kuna nguvu ya mauti inatoka kwenye miguu yako. Utakuwa unaishiwa nguvu kwenye miguu, utakuwa unaishiwa nguvu kwenye miguu. Hiyo neema na ije juu yako, hiyo kamba ya mauti na ikata. Mwezi wa pili, Yesu msaidie huyo. Mwezi wa pili, naona kifo cha ghafla, naona kifo cha ghafla, naona kifo cha ghafla. Mwezi wa pili, hiyo kamba ya mauti na ikata kwa jina la Yesu. Mwezi wa pili, kuna hodi na masanino oramaneno. Inua mikono yako juu. Oh. Naona mwezi wa pili, mwezi wa pili, bado nasikia mwezi wa pili, bado nasikia mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa pili. Kuna mtu naona anapelekwa rufaa hospitali, ana mtoto anaumwa. Oh, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mwezi wa pili, mashetani mlishoandaa kwenye hiyo familia. Huyo mzazi leo amekuja hapa na tegua mitego iliyopangwa mwezi wa 12 katika jina la Yesu Kristo. Na dalili, oh Jesus, Braninos. Ah, okay. Asante Roho. Naona mtu ameenda rufaa na mtoto. Jesus. Ah, funika macho yako. Oh, achilia moto. Ninaachilia moto. Bado Roho Bwana anamtafuta huyo mzazi. Anamtafuta huyo mzazi. Utapigwa kama shoti. Ile taarifa ya kushtukiza. Nina nino salama ya. Opra nino salama oroma. Unaona sio moja. Unaona sio moja. Huo mwezi wa pili. Huo mwezi wa pili. Hivyo vikao mlivyokaa kwa ajili ya hao watoto. Achia haraka. Achia haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu hivyo vikao. Moto wa Bwana wake. Ninaharibu hivyo vikao katika jina la Yesu Kristo. Bwana sababu tabia. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, nisaidie. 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 Inua mikono juu, inua mikono juu. Inua mikono juu. Nasikia kuna mtu saa hii niposimama hapa, nasikia tumbo linajaa. Tumbo linajaa. Tumbo linajaa. Anasikia kesi ndani ya tumbo. Tumbo linajaa. Hii ni dalili ya kwamba umekula vitu vingi mwaka 2024 na huwezi kuendelea navyo mwaka huu 2025. Na leo ni Jumapili ya kwanza, Bwana ananiambia nifanye deliverance. Tumbo linajaa, tumbo linajaa. Umekuwa ukiota ndoto unakula vitu 2024. Natuma nguvu ya kuharibu kila mapando kwenye hilo tumbo katika jina la Yesu. Ewe pepo uliye ndani ya tumbo, unayekimbilia kwenye huo mgongo, unayekimbilia kwenye mgongo, hilo tumbo lishike moto, hilo tumbo lishike moto katika jina la Yesu. Ninaharibu vyakula mlivyomlisha mtu huyo mwaka 2024. Yesu msaidie uchukue mtoto. Ninaharibu hivyo vyakula katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. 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 Oh Jesus. Jesus. Yes. Kuna mtu saa hii nimesimama madhabahuni hapa, kichwa kinakuuma upande wa kushoto, kichwa kinauma upande ora masaba, na hiyo ni roho ambayo imekufelisha kwenye mambo mengi. Saa hii.
Simama, unasikia maumivu ya kichwa upande, unasikia maumivu ya kichwa kushoto. Hiyo ni nguvu ya giza ambayo tayari imeanza kujitokeza, imekusumbua kwa muda mrefu. Unasikia maumivu ya kichwa upande mmoja, ninatuma moto pepo kwenye hiyo sura uliyeweka hiyo roho chafu ya kukataliwa, hiyo roho chafu ya kumzalisha mtu huyo katika jina la Yesu. Natuma moto kwenye huo uso, natuma moto kwenye huo uso. Unasikia maumivu upande wa kushoto, ni kama unasikia kichwa kinagonga, unasikia kichwa kinagonga, unasikia kichwa kinagonga. Ninaalika malaika wa Bwana, ninaagiza malaika wa Bwana, ninaagiza malaika wa Bwana katika jina la Yesu. Popote ulipo, kamatwa, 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 kamatwa na roho wa Bwana, kamatwa na roho wa Bwana. Ewe pepo, ewe pepo, kwa jina la Yesu. Kichwa kinauma upande mmoja, hiyo ni nguvu ya giza, hiyo ni nguvu ya giza. Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu. Ninaagiza malaika, ninaagiza malaika, kamatwa. Yesu msaidie. Oh, yeah. Oh, thank God for the Holy Ghost. Thank for the Holy Ghost. Lete hapa. Oh, divine experience. Inua mikono yako juu. Divine experience. Oh, Bwana maus. Maribele ya namas. Oh, Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako. Kufa mwaka jana 2024, hiyo roho imevuka na wewe inawinda maisha yako. Haya, haraka haraka, ninatubu, ninatubu juu ya maneno uliyotamka, ninatubu juu ya maneno, ninatubu juu ya maneno. Pepo uliyekaa ndani ya mtu, achia haraka. Haya, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Uko mtu hapa, roho ya mauti imeshapata uhalali, roho ya mauti imeshapata uhalali. Ninakuagizia msaada, ninakuagizia msaada kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta hizo kauli za mwaka 2024, kauli za mauti, kauli za mauti, kauli za mauti. Oh, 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 oh. Mlete, mlete. Unaona, Mungu sio mwongo. Nimesikia harufu ya mtu aliyekufa, nimesikia harufu ya mtu aliyekufa. Mbona nasikia nguvu za Mungu? Huu mwanzo wa mwaka, mbona nasikia nguvu za Mungu?
Viti, viti.
Achia maisha yake.
Oh God. Oh God, speak from your heaven, and the earth will hear. Speak, and my destiny will hear you, Lord. Oh God, speak from your heavens, in my life will be. My altar is calling you. My altar is calling you. I am hungry. Deeper experience with you. Lord, I want to know you. I am hungry for you. Take me deep. Deeper experience with Him. Lord, I want to know you. I am hungry for you. Take me deeper, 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 deeper. Take me deeper, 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 deeper. Deeper, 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 deeper. I am ready, Lord. Let the fire from your altar touch my body. So let the fire from your altar touch my body.
Pepo na nguvu za giza. Achia uzao wa tumbo lake.
So let the fire from your altar touch my body.
Achia uzao wa tumbo lake. Achia uzao wa tumbo lake. Kuta giza.
Let the fire from your altar touch my body.
Madhabahu upande wa mume wake. Achia uzao. Haya. Achia haraka.
My
Power kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka. Achia uzao. Achia uzao. Achia uzao. Achia. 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 Pepo ulioingia kwa njia ya ndoto na winda familia. Achia haraka. Achia haraka. Chomoka. Chomoka, utakufa. Utakufa. Chomoka. Chomoka, chomoka. Utakufa. Utakufa wewe mchawi. Mwanamke mchawi. Mwanamke mchawi. Achia haraka. Kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuhesabia mpaka 7. 3.
Let the fire from your altar touch my body. Let the fire from your altar touch my body. Oh God, speak from your heavens, and the earth will hear. Oh God, speak from your heavens, and the earth will hear. Father, speak.
Let the fire from your altar touch my body.
Muongezee Yesu makofi mengi.
Let the fire from your
Bado hajasikia. Pigia makofi mengi Yesu. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Seba, simama nyuma ya huyu jamaa. Kuna kitu naona kinaenda kutokea hapa. Seba, Seba, Seba.
I am ready, Lord.
Tayari nguvu imeshakamatwa ndani yako. Kuna kitu kinaenda kutokea sasa hivi. Haraka saa hii ninapoongea. Pepo uliye ndani ya kijana huyu, tafuta mahali pa kutokea.
So let the fire from your altar touch.
Nitakuhesabia mpaka 7.
Let the fire
Unakufa usipotii. Wewe mchawi ambaye umevamia.
my
1.
altar.
Kwa jina la Yesu. Huwezi kushindana hiyo nguvu inayoingia ndani. 2. Kwa jina la Yesu. 3. Huwezi kushindana. Shetani huwezi kushindana na nguvu ya Mungu. Huwezi kushindana na nguvu ya Mungu. Achia kijana asomeshe watoto. Achia kijana afanikiwe. Achia uchumi wake. Marafiki wabaya ambao wamekutana nao walifanyika kuwa lango la shetani kuingia. 4. Kwa jina la Yesu. 5. 5. 5. 5. 5. 5. 5. 6. 6. 6. 6. Receive the power of God. Mwache alale. Kuna nguvu inamwingia. Alishavamiwa, alitakiwa kufa. Kuna nguvu inamwingia. Hapo hapo ulipo kuna nguvu inakuingia. Hapo hapo ulipo kuna nguvu inakuingia. Hapo ulipo lala kuna nguvu inakuingia. Kuna nguvu inakutoa.
Let the fire from your altar touch my body.
Anaitwa nani mume wake?
Oh God.
Nani? Joali. Mume wake anaitwa nani? Haule. Pepo uliyekaa katikati ya mwanamke na Haule. Joali na Haule. Haya. Hata nyumbani sioni wakiwa na amani. Mara nyingi naona unawafarakanisha hata wanapolala. Haya, haraka. Haraka kabla sijabariki watoto. Toka kwa mwanamke. Toka nje. Waachie mwaka huu mafanikio kwao. Waachie haraka. Waachie haraka kwa damu ya Yesu. Kila laana aliyojilani huyu mwanamke akajuta kuolewa, nafuta hiyo laana kwa damu ya Yesu Kristo. Na wazazi ambao Jesus, ndugu zake upande wa huyu mwanamke waliotabiri kwao wafiki popote, ninawaamuru, nafuta hizo kauli katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu. Asante, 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 asante. Aha. Ah, asante, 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 asante. Uzao wake, damu ilipomwagika alipokuwa anajifungua, nachanganya na damu ya Yesu. Hakuna nguvu ya giza tena itakayoweza katika jina la Yesu. Amen. Shika mikono yote miwili. Mshike yote miwili. Baba, ninakushukuru. Katikati yao hakuna kitakachokaa kuleta uharibifu. Wawe na umoja wakafanikiwe. Huu mwaka usio wa kawaida kwao, ninawabariki kwa damu ya Yesu Kristo.